Ni kweli timu ya Azam TV iko Mwanza Rock City tayari kwa ajili ya kuandaa matangazo ya moja kwa moja Jumamosi Mei 28 uwanja wa CCM Kirumba.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Big match kama ulivyotangulia ulivyoeleza, Yanga na Simba zinakutana.
Mm.
Kwa hiyo hapa ipo timu ya masoko ambayo inawasisitiza mashabiki wote katika familia zote kwanza kulipia visimbuzi mapema, kwa sababu traffic ya kulipia Jumamosi inakuwa ni kubwa, kwa hiyo kunaweza ikatokea shida ya kimtandao.
Yeah. Mm. Mm.
Wanasema unavyolipia mapema ndivyo unavyokuwa katika nafasi salama ya kupata burudani.
Yeah.
Ikifika siku yenyewe kila mtu anataka kulipia nchi nzima. Kwa utakuta kutakuwa na shida ya mtandao kidogo, huduma zina delay kwa sababu watu ni wengi.
Mm. Yeah.
Kwa yule ambaye anatusikiliza sasa hivi anatakiwa alipie mapema kisimbuzi chake 23,000 tu kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo, na awe tayari kwamba Jumamosi burudani itakuwa ni kubwa.
Mm. Mm.
Lakini kama nataka kununua kisimbuzi pia wapo mawakala hapa Mwanza.
Yeah, nimewataja.
Nimemtangaza wakala hapo kwamba anaweza akafika pale akanunua dishi lake, yani kisimbuzi chake cha dishi au akanunua kile cha antena au bwana.
Mm. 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 Yeah.
Vyote hivyo unapata burudani.
Mm.
Unapata burudani, unafungiwa Jumamosi, basi utakuwa unaangalia akina Fiston Mayele, akina Pape Ousmane Sakho ukiwa umekaa mbele ya televisheni yako nyumbani kwako na familia, washikaji, unapata burudani.
Mm. Yeah.
Lakini kubwa, watu walipie mapema, na kama mtu atafuta kisimbuzi cha antena au dishi, aende kwa wakala wa Azam TV, atamhudumia vizuri.
Mm. Mm.
Na Jumamosi atapata burudani kubwa sana ya kabumbu.
Baraka umezungumza mengi sana kuhusiana na kulipia visimbuzi kwa ajili ya burudani, mengi sana.
Hayo ni mengi.
Lakini kuna ambalo nafikiri Ali Baraka hajaligusia ni kuhusiana na tamthilia. Vitu kibao vinapatikana pia ukiwa na kisimbuzi chako cha Azam.
Tena Ali ndo ni mdau.
Azam ndio mdau wa masuala hayo, kwa hiyo ndio maana nikaamua ili jukumu aliamue yeye.
Na Ali anaangalia kweli. Otman.
Kuna mambo mengi pia ambayo tofauti na mpira yanapatikana kwenye dishi la Azam.
Yeah. Shukrani sana bwana kwanza kwa kutukaribisha.
Mm. Yeah.
Na dada anaitwa nani hapa?
Anaitwa Alice ama Queen Chichi.
Queen Chichi. Nimefurahi kusikia Queen Chichi. Asante sana bwana.
Huyo yupo tu.
Unajua Mpenja kabila lake haliko romantic.
Eh.
Huwezi ukaja kwenye kipindi Queen Chichi yupo hapa umsalimii.
Ah, okay. Eh. Unashindwa kumsalimia.
Wewe unaanza tu madishi madishi nini bwana Mpenja bwana.
Uko sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa ndugu yangu.
Bwana.
Baraka yuko kimkakati kwamba watu wanunue hela iingie.
Na wazaela
Hela tu.
Anawaza hela tu, yuko kimkakati.
kweli bwana.
Bwana, Azam TV sio utani.
Mm. Yeah.
Hii ndio slogan ambayo tuko nao sasa hivi. Ni package ya burudani. Ni Azam TV pekee ambako ukishalipia kifurushi chako cha mwezi utapata kila aina ya burudani ukiwa kwenye sebule yako.
Mm.
Mpenja amezungumzia kwa uzuri sana kuhusu dabi ambayo iko tarehe 28 hapa Mwanza, Jumamosi.
Mm. Jumamosi.
Lakini ujue ukilipia hapo tazama dabi, lakini pia nusu fainali ya pili kule Arusha kati ya Azam na Coast tazama pia.
Mm. Tarehe 29.
Kwa hiyo kwenye football hautapoteza, utaenjoy semifinal zote mbili na finali pia inshallah.
Yeah.
Lakini kwenye upande mwingine wa burudani, Azam TV ndiko nyumba ambako tamthilia bora Tanzania zinapatikana.
Mm.
Sasa hivi moja katika tamthilia ambayo imeshika mioyo ya watu wengi ni tamthilia ya mwanamuziki mwigizaji Jacob Steven akiwa producer na mwigizaji pale.
Mm.
Sinema zetu hapo nazungumza.
Wapo kina Weru Sengo, channel 103 sinema zetu unawapata wote pale.
Ndio, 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 ndio.
Tamthilia pia ya Moyo kwenye sinema zetu unaweza kuishuhudia. Lakini ukija kwenye Kombolela,
Unachelewa kutaja sana Kombolela bwana.
Ana load slow slow.
Ile ndio ya Kiswahili kweli kweli.
Kombolela pia yes, inapatikana pale kwenye channel ya 103 sinema zetu.
Yeah.
Lakini ukija kwenye Azam 2 sasa hivi, pale ndo kina Ottoman Empire ambayo inakimbiza sana, ina watu wengi sana wanafuatilia.
Mm.
Unajua Mpenja, baada ya Sultan kuwa inaelekea mwishoni, watu wakasema da, sasa itakuwaje?
Mm.
Kweli.
Lakini moto ambao umeanza kwenye Ottoman Empire kila mmoja ametikisika.
Eh.
Kwa hiyo ukilipia kifurushi chako mapema ukakwepa hiyo traffic, kwa maana ya zile message za nimelipa sioni, nimelipa sioni, ukiziwahi mapema ukalipa, Utapata burudani nyingi kwa wakati mmoja.
Yeah.
Unajua Mpenja, sasa hivi Azam TV imefanikiwa kuwatia hasara mababa wengi nyumbani, kwa sababu huwezi kuwa na TV moja.
Lazima
Lazima uwe na TV mbili.
Ukiwa na TV moja mnagombea remote. Mtoto muda huo anataka katuni, mama anataka tamthilia, wewe unataka mpira.
uko sawa.
Kwa hiyo kiandamizi unaweka TV nyingine chumbani.
Au
Akikusumbua hapa kwenye katuni katuni, wewe unakwenda kucheki mechi chumbani. Kwa hiyo burudani zote ziko ndani ya Azam TV.
Ume.
Jembe ni jembe.